Wa 9 2023 katika eneo la msitu wa hifadhi ya Korogwe kijiji, kata na tarafa ya Sindeni wilaya ya Korogwe mkoa wa Tanga. Ikumbukwe kuwa mnamo tarehe 23 mwezi wa 9 2024 kulitokea tukio la kuchomwa moto kwa gari aina ya ST lenye namba T 305 EAL ambalo ndani yake na nje ya hilo gari iligundulika miili ya watu watatu akiwemo aliyekuwa mkaguzi wa ndani internal auditor wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe Bi Jonais Edward Shayo, Dedan Lameck Shayo mtoto wa Jonais na Salah Bakari Asani dada wa kazi, ambao wote kwa pamoja ni wakazi wa Bagamoyo Korogwe. Miili hiyo ilibainika kuwa ni ya watu hao baada ya kufanya utambuzi na uchunguzi wa kitaalamu. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi lilifanya uchunguzi na msako mkali na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa sita ambao ni Bernard Adamu Kizuguto miaka 31, mkulima na mkazi wa Msambiazi Korogwe; Marco John Jambia au kwa jina lingine Rajabu Mwiru miaka 28, mkulima mkazi wa Lushoto; Peter John Jambia alimaarufu Johnson miaka 31, mkulima mkazi wa Msambiazi Korogwe; Hassan Ramadhani Bakari Kitombo alimaarufu Jombi miaka 53, mkulima na mkazi wa Komalao Handeni; James Mkama alimaarufu Teacher miaka 42, mfanyabiashara na mkazi wa Mtonga Korogwe, na Omari Salehe alimaarufu Mwiba miaka 20, mkulima na mkazi wa Komalao Handeni. Upelelezi wa shauri hili unaendelea kukamilika ili hatua za kisheria zifuate. Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga linalaani vikali vitendo vyote vya kihalifu na halitamwonea mwali wala halitasita kuchukua au kuwachukulia hatua za kisheria mtu yoyote au kikundi cha watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu. Aidha, Polisi mkoa wa Tanga linaendelea kutoa wito kwa wananchi kushirikiana na jeshi la polisi katika kubaini na kuzuia uhalifu ili kuendelea kuweka mkoa wa Tanga salama. Asante.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.